Mimi ni Frank Filipo Kundumure. Mimi nilimpokea Yesu kutokana na kwanza kusikia, alafu nikaamini. Chanzo cha imani ni kusikia. Niliposikia kwamba Yesu anaponya, Yesu anaokoa, Yesu anatenda muujiza, sikumuona, lakini imani yangu nilisema hata mimi atanifanyia muujiza. Kwa hiyo nimeokoka au nimempokea Yesu kwa njia ya kusikia. Mimi sikumuona Bwana Yesu, lakini leo hivi ninamuona kwa macho, kwa matendo yale ambayo ananifanyia, na nawakaribisha watu kwamba tegemee Yesu, amini. Yaani kuamini kimoyo kabisa, kwa moyo wa kupenda, kuamini, sio kuamini ovyo ovyo. Amini kabisa, atatenda mambo mazuri tu. Yesu hana upendeleo. Hata mimi ameniokoa. Jamaa zangu wakaninyanyasa sana. Mimi nimejitafuna humu moto, walikuwa natoka Funza, lakini baada ya kufika hapa nilikuwa Kigoma, nimetembea sana Burundi, Mwanza, nimefika. Baada ya kurudi wakanipeleka Mwena kwenda kupimwa. Nilipopimwa nikaonekana sina ukoma, nikarudi mwaka na 2007 ninasali kanisa la Assemblies of God Newala kwa mchungaji Matola. Basi wakafanya kila iwezekanavyo wanipeleke Mtwara. Wakaniambia kule kuna mkutano wa vilema, kwa hiyo natakiwa uende. Lakini nia yao waende wakanichunguze kwamba naweza kupata huduma au vipi, naweza kupata msaada wa kutembea au vipi. Ninatembea na matako, siwezi kunyanyuka kwa sababu sina nyenzo za kutembelea. Kwa hiyo mwaka na 2007 kufika kule nikakutana na madokta bingwa kutoka Uswizi, walikuwepo madokta kama 27 hivi mwaka na 2007. Kupimwa sina ukoma, wakaniambia si hapa tumekuja kwa kuhudumia wakoma pamoja na TB, kwa hiyo wewe rudi nyumbani. Nikamwambia haiwezekani dokta, wewe kama umekuja kuwapa msaada hawa na mimi ninahusika nipate msaada, lakini haya maneno ninayatoa sio mimi, isipokuwa nilifunga na kuomba, nikamwambia huko kikaeleweke kitu, Mungu kanipe maneno ya kusema. Unapomtegemea Mungu kwa kweli anaweza. Nikamwambia dokta, mimi hapa sirudi. Huyu aliyeniita huku, aliyenileta hapa sio mjinga, kwa sababu umesema wakoma na TB, mimi sio mkoma, na hakika kweli sina ukoma. Mwena nimekwenda nimepimwa sina ukoma, na hapa mmenipima. Sasa agiza basikeli kutoka Uswizi unipe, mimi ninalima, ninakwenda shambani na matako bingili, kwetu huko bingili. Kwa hiyo hapa mimi sitoki. Dokta alihemwa akasema, huyu mzee mbona ana ujasiri namna hii? Akasema hebu nyosha mikono miguu. Nikanyosha huu mguu, hiki kiganja kilipinda hivi. Wakasema upo uwezekano wa kuweka chuma, hicho chuma bwana utakwenda nacho kaburini. Nikamwambia hamna shida, na mguu huu tutatengeneza kiatu, utatembea, utakaa miezi 3, unakubali kufanyiwa operation? Nikamwambia mimi ninakubali, ili mradi nirudi nyumbani ningali natembea. Kweli nimekaa miezi 3, kurudi huko ninatembea. Unaona? Nikantafuta mwanamke hapa hapa ninaye, nimezaa mtoto. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, nina imani kuamini kwamba Mungu anaweza na Yesu ndio mwenyewe hasa wa kunitegemea. Ninamtegemea Yesu. Kwa hiyo ninalima, ninakula, ninalala. Lakini imani yangu ni Bwana Yesu. Nilimuomba Mungu kwamba Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie pamoja na maasi niliyoyafanya ya kukukosea wewe, lakini ninatubu na tubu yangu kweli. Sasa hivi ninatesa kwa zamu, nakwenda shambani narudi. Nimelisimamia kanisa hilo, limewezekana. Mimi ninawashauri kitu chochote, Hakiwezekani pasipo kufunga na kuomba. Mimi nilifunga na kuomba pamoja na mke wangu na kanisa, nikawaambia hapa tufunge. Lile kanisa pale lilikwenda likainama, wakasema hili kanisa litaua. Nikamwambia hapa hafi mtu, tutapaua. Na kenchi walitoa kwa kutumia watu kupanda juu. Kanisa liliinama, lakini niliweka nyenzo, nikasema Mungu atatusaidia. Kwa hiyo ninawashauri wasiokuwa na vilema wasimame kwa kazi ya Mungu, wajitoe. Mi nilianza kujitoa, nimelima kibarua, nimelima kibarua humu, nakwenda kulima, sio kwa kunyanyuliwa, nakwenda kutembea, siku nyingine miguu na niuma, lakini mi nasema Mungu, naomba nisaidie. Ninafika kule ninalima na magoti haya, sisimami. Nikifika huko navaa nguo chafu, napiga magoti, napiga tuta, nalima ukwekwe, nyasi nalimia. Kwa hiyo bado ninamtegemea Yesu na ananipa nguvu, uwezo ananipa. Kwa kijiji hiki hapa wananijua na sehemu zingine wananifahamu, na mbinguni najua nitapata taji tu. Hii kazi sio bure ambayo nimeifanya hapa.